Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa ambazo ziko town, inasemekana kwamba babake mzazi na Diamond Platnumz amepata deal, kwa maana ya kwamba amepata mchongo ambao ni wa maana sana, lakini pia Diamond Platnumz amemsupport kwa kiasi chake. Imekaa vipi? Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi ama zikufikie popote pale ambapo utakuwepo, basi subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Alafu uzuri wa online, huhitaji kubeba TV na kusema kwamba utatembea nao, ila ukishakuwa na smartphone ama laptop then ukawa na bando, unakuwa na uwezo wa kuweza kufahamu na kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huku duniani. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, the boy in the business. Sasa taarifa ambazo ziko town ni kuhusiana na babake mzazi na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi of course bado anazungumzwa sana kwa kile ambacho kinafanyika ama kwa kile ambacho amekifanya, kwenye kile ambacho kinaendelea. Unafahamu sasa hivi babake na Diamond Platnumz ameingia kwenye muziki sasa hivi na anafanya muziki serious. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna moja kati ya clip ambayo inasambaa kwenye Instagram na inamuonyesha babake mzazi na Diamond Platnumz. Taarifa ambazo zipo ni kwamba weekend hii atakuwa ana show pale Dodoma, kwa maana kwamba anaenda kufanya show Dodoma pale, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko mjini. Na moja kati ya clip pia ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha babake mzazi na Diamond Platnumz. Sasa inasemekana kwamba Diamond amemwezesha babake mzazi na amempatia usafiri, kwa maana ya kwamba inasemekana amemnunulia gari ambalo atakuwa analitumia sasa hivi kwenye harakati zake za muziki ama kwenye kazi zake za kimuziki, kwenda sehemu moja na kusogea sehemu nyingine kuweza kufanya kazi kama kawaida. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi anatafuta riziki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inasemekana kama wale ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kumsaidia babake mzazi, nafikiri sasa hivi jamaa anaanza kuprove taratibu ama anaprove kimya kimya, na alisema kwamba wanamsaidia, lakini labda ni msaada gani ambao anataka mzee au wakimsaidia watangaze. Sasa taarifa ndo hizo ambazo ziko town kwamba kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amemfanyia, inasemekana, lakini kwa taarifa ambazo ziko town. Na mzee yuko kwenye maandalizi ya kwa ajili ya kwenda kufanya show jijini Dodoma, na hii inaonyesha kwamba jinsi gani sasa hivi yuko serious kwenye muziki. Lakini pia nafikiri mzee anahitaji support kubwa sana kwenye hiki ambacho anakifanya, kwa sababu taarifa ambazo ziko pia zinadai kwamba mzee bado hali yake kiafya si njema, kwa maana ya kwamba bado hajapata matibabu. Inawezekana ndo maana anajaribu kupambana ama anajaribu kuhangaika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kutafuta mtonyo kwa ajili ya yeye kwenda hospitali na kuweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo njia ambayo ameiona ni sahihi kuweza kuingia ni kuamua kufanya muziki wa kizazi kipya, na anafikiri kwamba atapata support kubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali, watu wa karibu, kama hivyo ambavyo tunaona sasa hivi familia yake kutoka kwa Wasafi pia ni watu ambao wanamsupport. Hata kwenye shows za Wasafi sasa hivi wamekuwa wakiplay ama wamekuwa wakitoa support kwenye ngoma ambayo Mzee Mondi aliifanya. Hivyo vyote vinaendelea kwa kipindi hiki, ama anaweza kusema kwamba ni moja kati ya harakati ambazo zinaendelea sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba mzee anaweza kusimama na afya yake inarejea, anakuwa fresh kama zamani. Inawezekana ikawa ni hivyo. Kwa hiyo mimi na wewe tusubiri tuendelee kuona, na hizi tour ambazo mzee anazifanya sasa hivi, ameamua kuanza kwenda mikoani kwa ajili ya kwenda kupiga show. Comment yako ni ipi? Drop na comments kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi na kinazungumzwa kuhusiana na Mzee Mondi pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia hizo taarifa za kuhusishwa kupewa gari na mtoto wake Diamond Platnumz. Je, unazungumziaje? Comment yako ni ipi? Tuandikie na tutafanyia kazi kile ambacho utakuwa umekiandika. Ili wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na zikufikie popote pale ambapo utakuwepo, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, na asante kama tayari umeshafanya hivyo. Kama ni kwa mara ya kwanza ndo umeanza kutufuatilia, basi bonyeza neno subscribe. Asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia na bado wanatuamini kwenye hiki ambacho tunakifanya. The boy in the business.